Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ukiwa mtumishi wa umma lazima utambue kwamba wewe ni mtumishi, na unapokabidhiwa watumishi wenzio lazima mfanye kazi kama timu. Ni vyema kila mmoja akatambua kwamba tuko kwenye mtumbwi mmoja na lazima tuvushe tufike 2020 tukiwa salama. Kila mmoja na dhamana yake, ajiridhishe kwamba anaisimamia vizuri, lakini pia na mahusiano. Wote ambao mmepewa dhamana kuangalia wengine, katika kuangalia lazima utambue kwamba wao pia ni sehemu ya uwezeshaji wa shughuli hizi ziweze kwenda. Kasoro zilizoko ofisi ya mkuu wa wilaya zikiendelea hivi, hata kama mnapata mafanikio haziwezi kuleta tija. Ni vyema kwa wilaya ukakaa vizuri na watu wako kutoka ofisini kwako na huku chini. Ofisi yako watumishi wanahama sana. Sina uhakika kama wote hawa wana matatizo. Sina uhakika kama hawa wote wana matatizo. Na kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuja hapa akaanza na unyonge, anapopata barua tutaenda Kilolo, tunaenda kufanya kazi na nani, ofisi ya mkuu wa wilaya, akaanza kukata tamaa huko huko. Basi yule aliyehama mwezi wa tatu ameenda ni mkuta Kigoma huyu Yusufu Msowanga, ndio kiongozi ambaye unatakiwa ufanye naye kazi vizuri. Well, tumemuondoa sasa, akaja mwingine, lakini naye pia sasa hata juzi hapa anaanza kulalamika tena, anataka ahame. Sasa tunamhamishia wapi? Mwajuma na Sombe hana raha kabisa. Hata wale wasaidizi wake Dasi, Hilda Mtunyule, Upendo Mtaki, katibu mahususi, Godlove Gama, mtunza kumbukumbu, hawa si ndio walipelekwa ndani kabisa, pigwa ndani masaa 24 wote kwa pamoja au kila mmoja mmoja mmoja? Uliwapelekaje, mmoja mmoja au ulikuwa wote pamoja? Madereva sasa ni 10. Toka umefika hapa madereva sasa ni wa 10. Sasa madereva 10 wote hawawezi kuendesha, hawana leseni. Trafiki si yuko hapa, kama hawezi kuendesha alikujaje kwanza huko? Nenye halmashauri mmeajiri madereva 10 hawa wa halmashauri 1, 2, 3, 4, 5, hawa wote hawafai, walishakuja huko wameendesha hawatoshi, wameondoka. Na rasi ulituletea dereva hapa, huyu tena alipigwa na makofi kabisa, Selemani Mkamile. Nyie madereva nyie mnamwendeshaji DC wetu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuwezi kuwa na watumishi wote hao wanakuja hapa afu tunalipa gharama alafu inaonekana hawafai. Tuambiwe mkuu wa wilaya wako anataka madereva wa aina gani, wa leseni gani? Maana dereva zetu sisi klasi zetu tumeshabadilisha, tumepata madereva wote wameenda NIT, lakini wote hawafai kuja hapa. Na sasa madereva kule wameshaandika barua wa halmashauri ambako tunaweza kubadilisha, hawataki tena kuja ofisi ya DC. Haya, utamtoa wapi? Una fedha? Na rasi sasa usitoe fedha za uhamisho mtumishi kumleta Kilolo, hao walioko wabaki hapo hapo. Sasa hatuwezi kufanya kazi katika mazingira haya kwa kila mmoja kuwa hafai. Lazima tujue Dhamana zetu na tushirikiane na wasaidizi wetu. Kazi mzuri, nimeeleza hapa kazi mzuri, lakini kwa utaratibu huu hatuwezi kufanya kazi. Sasa kila mmoja anakuwa hafai. Sasa katibu muhtasi hafai, PS hafai, mtunza kumbukumbu hafai, maana tuhamisha watumishi wote wa halmashauri, utabaki peke yako. Sasa utaandika mwenyewe, utaandaa kitu gani mwenyewe? Ni wewe kufanya kazi na bosi mmoja, yeye alikuwa anaendeshwa na dereva wetu mmoja. Yeye akiingia ndani ya gari anakaa tu, afu sema anaenda wapi? Basi ndio hivyo, sasa anaondoka. Sasa akienda, unakwenda wapi? Sasa mbona hukumwambia? Barabara zetu za shimo hizi, ukienda kwa spidi ya 40 lazima utaingia kwenye shimo. Mbona umenitikisa? Kwani kuliona shimo? Sasa kuona shimo wewe barabara ya mashimo vumbi utashindwa kuota shimo. Na mainjinia siku hizi mnajenga karavati afu kunakuwa na muinuko. Kwa hiyo ukimuinua bosi amekaa chini, mbona umeniinua? Haiwezekani. Kwa hiyo madereva watakwisha tu kwa barabara hizi na kwa utaratibu wa kutomwambia tunakwenda wapi. Ukiwa mtumishi wa umma lazima utambue kwamba wewe ni mtumishi, na unapokabidhiwa watumishi wenzio lazima mfanye kazi kama timu. Ni vyema kila mmoja akatambua kwamba tuko kwenye mtumbwi mmoja na lazima tuvushe tufike 2020 tukiwa salama. Kila mmoja na dhamana yake, ajiridhishe kwamba anaisimamia vizuri, lakini pia na mahusiano. Wote ambao mmepewa dhamana kuangalia wengine, katika kuangalia lazima utambue kwamba wao pia ni sehemu ya uwezeshaji wa shughuli hizi ziweze kwenda. Kasoro zilizoko ofisi ya mkuu wa wilaya zikiendelea hivi, hata kama mnapata mafanikio haziwezi kuleta tija. Ni vyema kwa wilaya ukakaa vizuri na watu wako kutoka ofisini kwako na huku chini. Ofisi yako watumishi wanahama sana. Sina uhakika kama wote hawa wana matatizo. Sina uhakika kama hawa wote wana matatizo. Na kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuja hapa akaanza na unyonge, anapopata barua tutaenda Kilolo, unaenda kufanya kazi na nani, ofisi ya mkuu wa wilaya, akaanza kukata tamaa huko huko. Basi yule aliyehama mwezi wa tatu ameenda ni mkuta Kigoma huyu Yusufu Msowanga, ndio kiongozi ambaye unatakiwa ufanye naye kazi vizuri. Well, tumemuondoa sasa, akaja mwingine, lakini naye pia sasa hata juzi hapa anaanza kulalamika tena, anataka ahame. Sasa tunamhamishia wapi? Mwajuma na Sombe hana raha kabisa. Hata wale wasaidizi wake Dasi, Hilda Mtunyule, Upendo Mtaki, katibu mahususi, Godlove Gama, mtunza kumbukumbu, hawa si ndio walipelekwa ndani kabisa, pigwa ndani masaa 24 wote kwa pamoja au kila mmoja mmoja mmoja? Uliwapelekaje, mmoja mmoja au ulikuwa wote pamoja? Madereva sasa ni 10. Toka umefika hapa madereva sasa ni wa 10. Sasa madereva 10 wote hawawezi kuendesha, hawana leseni. Trafiki si yuko hapa, kama hawezi kuendesha alikujaje kwanza huko? Ninyi halmashauri mmeajiri madereva 10 hawa wa halmashauri, 1, 2, 3, 4, 5, hawa wote hawafai, walishakuja huko wameendesha hawatoshi, wameondoka.
Na rasi ulituletea dereva hapa. Huyu tena alipigwa na makofi kabisa, Selemani Mkamile. Nyie madereva nyie mnamwendeshaji DC wetu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuwezi kuwa na watumishi wote hao wanakuja hapa afu tunalipa gharama alafu nakaa hawafai. Tuambiwe mkuu wa wilaya wako anataka madereva wa aina gani, wa leseni gani? Maana dereva zetu sisi klasi zetu tumeshabadilisha, tumepata madereva wote wameenda NIT, lakini wote hawafai kuja hapa. Na sasa madereva kule wameshaandika barua wa halmashauri ambako tunaweza kubadilisha, hawataki tena kuja ofisi ya DC. Haya, utamtoa wapi? Una fedha? Na rasi sasa usitoe fedha za uhamisho mtumishi kumleta Kilolo, hao walioko wabaki hapo hapo. Sasa hatuwezi kufanya kazi katika mazingira haya kwa kila mmoja kuwa hafai. Lazima tujue dhamana zetu na tushirikiane na wasaidizi wetu. Kazi mzuri, nimeeleza hapa kazi mzuri, lakini kwa utaratibu huu hatuwezi kufanya kazi. Sasa kila mmoja anakuwa hafai. Sasa katibu muhtasi hafai, PS hafai, mtunza kumbukumbu hafai, baki tuhamisha watumishi wote wa halmashauri. Utabaki peke yako. Sasa utaandika mwenyewe, utaandaa kitu gani mwenyewe? Ni wewe kufanya kazi na bosi mmoja, yeye alikuwa anaendeshwa na dereva wetu mmoja. Yeye akiingia ndani ya gari anakaa tu, afu sema anaenda wapi? Basi ndio hivyo, sasa anaondoka. Sasa akienda, unakwenda wapi? Sasa mbona hukumwambia? Barabara zetu za shimo hizi, ukienda kwa spidi ya 40 lazima utaingia kwenye shimo. Mbona umenitikisa? Kwani kuliona shimo? Sasa kuona shimo wewe barabara ya mashimo vumbi utashindwa kuota shimo. Na mainjinia siku hizi mnajenga karavati afu kunakuwa na muinuko. Kwa hiyo ukimuinua bosi amekaa chini, mbona umeninua? Haiwezekani. Kwa hiyo madereva watakwisha tu kwa barabara hizi na kwa utaratibu wa kutomwambia tunakwenda wapi.
Subscribe MCL Digital.